Bebi, sio kwamba napenda kukaa nyumbani, ila nitafanyaje biashara wakati sina mtaji?
Yaani bebi, sikuelewi kabisa. Wewe shangazi yako ni tajiri hapa mjini, umeshindwa kwenda kumwomba kukopesha angalau 500,000 tu ufanye biashara.
Wewe humjui vizuri shangazi yangu. Nimesha kwenda nyumbani kwake zaidi ya mara 10 kumwomba nisaidie mtaji wa biashara, lakini sikuambulia chochote zaidi ya kukatishwa tamaa.
Lakini kwa nini anafanya hivyo? Laiti kama angejua kuwa maisha yako ni magumu na hata kula kwako ni kwa shida, angekuajiri hata kwenye moja ya miradi yake.
Anajua kila kitu kuhusu maisha yangu na familia yangu niliyoiacha kijijini, lakini kama unavyojua, mwenye shibe hamjui mwenye njaa.
Hivi yule shangazi yako alishawahi kumsaidia mtu yeyote kweli kwa huo utajiri alionao?
Yaani usiulize kabisa kuhusu hilo, inasikitisha sana.
Kwa nini?
Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa anaumwa sana na ilikuwa inahitajika shilingi milioni 9 kufanikisha matibabu yake. Ikabidi ndugu tuchangishane na kwenye ile michango shangazi ya kutoa hata mia mbovu. Hivyo tulishindwa kufikia lengo na mgonjwa alifariki. Lakini cha kushangaza, mgonjwa alipofariki, shangazi aligharamia shilingi milioni 12 peke yake kuandaa shughuli za mazishi.
Sasa alikuwa na maana gani kufanya hivyo? Au pesa zake ni za majini?
Hapana, sina uhakika na hilo. Ila ninachojua mimi shangazi yangu anapenda sana sifa. Anaweza akawa analalamika hana hela, lakini akiletewa kadi za michango ya harusi anachangia. Na akisifiwa vizuri anaweza akalipia hata gharama za ukumbi peke yake.
Mimi nina wazo, kwa nini usiende kunitambulisha kwa shangazi yako na umwambie kuwa unatarajia kunioa hivi karibuni? Labda anaweza akatupa mchango wa maana.
Lakini mimi sipo tayari kuoa kwa sasa.
Sio kwamba nataka tufunge ndoa, ila tageti yangu ni kwamba akitupa mchango wake tuutumie huo kufungua biashara.
Sawa, nadhani hilo ni wazo zuri. Itabidi twende kesho usiku.
Sawa.
Shangazi, huyu ndo mchumba wangu ninayetarajia kufunga naye ndoa mwezi ujao. Anaitwa Chausiku.
Nashukuru sana kukufahamu Chausiku, na pia karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante sana shangazi.
Kwani mmeshaanza kufanya mipango yote kwa ajili ya harusi yenu?
Hapana shangazi, niliona sio busara kufanya mipango ya harusi mwenyewe bila kukushirikisha. Ndio maana nipo hapa, ila bajeti ya harusi tayari tunayo.
Bajeti yenu ni shilingi ngapi?
Harusi yetu itagharimu takriban shilingi milioni 32.
Umefanya vizuri sana. Sasa nataka hii harusi iwe ya tofauti kidogo. Kwanza sitaki kabisa uchangishe ndugu jamaa wala marafiki. Hiyo milioni 32 nitachangia yote mwenyewe.
Tunashukuru sana shangazi.
Karibu sana, lakini chonde chonde, naomba siku hiyo ya harusi kuku wawe wengi kuliko maua.
Usijali shangazi, hiyo siku nitakufurahisha.
Sawa, kesho asubuhi nitumie akaunti yako ya benki, nikuwekee hiyo hela.
Sawa shangazi.
Wewe Alex, uko wapi? Mbona nimefika kanisani na sioni dalili yoyote ya harusi?
Samahani sana shangazi, hakuna harusi tena.
Kwa nini?
Mimi na mchumba wangu tuliachana wiki 3 zilizopita.
Sasa mbona hamjarudisha pesa zangu?
Pesa zako tuligawana baada ya kugombana, kila mtu akaenda kufungua biashara yake. Lakini usijali, nimeandaa kuku 10 kwa ajili yako.
Hao kuku wote mimi nawapeleka wapi?
Si ulisema siku ya harusi unataka kuku wengi kuliko maua?